Na mchungaji mmoja kutoka eneo la Moshi, Tanzania anazuiliwa kufuatia mkurupuko wakati wa ibada iliyoandaliwa iliyosababisha vifo vya watu 20 na wengine 16 kujeruhiwa.
Boniface Mwamposa anadaiwa kuelekeza umma uliofika kumsikiliza kukanyaga mafuta ya upako yaliyomwagwa langoni mwa uwanja alipokuwa akiendesha maombi hayo kabla ya kisa hicho kutokea.
Hassan Mugambi ana taarifa hii kwa kina.
Viatu vilivyotapakaa na nguo zilizochanika zinahadithia taswira iliyokuwa Jumamosi jioni pale ambapo waumini waliofika katika uga huu wa Majengo, eneo la Moshi, mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania walivyokanyagana, hali iliyosababisha vifo vya watu 20.
Na mpaka sasa tumepokea miili 20 ambayo kati yake akina mama ni 15, mwanamume mtu mzima mmoja na watoto wanne, kati yao mvulana mmoja na wasichana watatu. Kuna majeruhi 16, hao nao wanaendelea na matibabu.
Waumini hao walihusika katika tukio hilo baada ya kuelekezwa kupitia lango hili wote ili wapate kukanyaga mafuta ya upako yaliyomiminwa ardhini na mchungaji Boniface Mwamposa. Mwamposa aliwaahidi kuwa yeyote atakayekanyaga mafuta hayo atabarikiwa na kuwa mwingi wa mafanikio maishani mwake. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amethibitisha kuwa mchungaji huyo alikamatwa baada ya kujaribu kukwepa mtego wa maafisa wa polisi usiku kucha.
Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka. Sasa tulijua alifika kwa ndege, tulifuatilia kwenye usafiri wa anga. Ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana.
Majeruhi walifikishwa katika vituo mbalimbali vya afya katika eneo hilo, huku wengi wakifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Kilimanjaro ambapo wanaendelea kupata nafuu. Familia za waathiriwa zikisalia na machungu.
Kwa nini anatudanganya tukanyage mafuta? Kwa nini? Kwa nini tudanganye tukanyage mafuta na tunadanganyika? Watu wa Mungu jamani, tuchangamke, ni siku za mwisho.
Miili ya waliofariki inaendelea kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali hiyo. Rais John Pombe Magufuli ametoa risala za rambirambi kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.